Hapana, haiwezekani.
Ni kibahati mbaya.
Wewe fanya hivi, kibahati mbaya aje? Kumaanisha hiyo ni kitu imekuwa ikiendelea. Jo jamaa from September amekuwa.
Hapana.
September unajua ni lini last year? Amekuwa, si hata amekuwa kuja kula kwangu. So ye ndo hiyo sapa yenye tunambakishianga, kumbe unampikia, unamfurahisha.
Hapana babe.
Na ni nini?
Ni bahati mbaya.
Hakuna story ya bahati mbaya hapo. Yaani kitu tu inaonekana.
Sasa babe, si wewe ulienda one month, ulikuwa unataka mimi nifanye nini?
Oh, so mimi ndo mwenye shida sasa. Mimi ndo mwenye shida sasa.
Lakini ilikuwa ni mbebe ball.
Juu sikuwa
Babe pole.
hapana.
Babe, tutatoa basi.
Hello, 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 guys. Have you ever woken up and found yourself in one, two, or more WhatsApp funeral contribution group? And by the time you contribute to one, another one just pop and you feel like good news to everyone. For the first time in Kenya, for the very, very first time, guys, Jamcall Compassion Limited offers you the best last expense cover. Imagine with as low as 80 Kenya shillings, yani 80 bob peke yake tu per month, you stand some of the best services. Saizi the world is digital. Janjaruku jipange mapema. Let's limit the term nitumie kitu nimepatwa na msiba and avoid future disappointments in case of such situations. And the best part of it guys, hata kama uko mashinani, Nairobi, Mandera, Migori, Ushago, part yoyote of this country, Jamcall is just a single call away. For more packages, for our services, do visit us through our social media handle or call us through our number. Jamcall, always there for you. Mambo vipi kama kawaida, this Comrades Flavour, your number one comrade online TV. Kwanza na sanitize couples, mko interested? Boys uko sawa? Uko chojo? Mami ama ni kam? Sasa guys, anyway, if you are new here, like, subscribe and most importantly share. Leo mtu wangu wa nguvu amesema nimpige shout out. Anapiga kazi safi sana. Ukienda Instagram @Stainik. Stainik, nitaeka handle uone matisho kalikali kama hii, a very creative, a very good fan of ours. Mfollow, mpende kazi yake. Otherwise niko hapa the great sites of Kasarani, bado hizi sites, na hapa nyuma ni place ya raha. Watu wenye wametoka church wanapita hapa, watu wenye wanaenda home wanapita hapa. So nitakuwa na stay hivi nikiona macouple mara that guys, subscribe, like and share. Zima kamenje na ufiche vizuri. Unaweza ficha karibu niyo shamba hivi, then tuwateke. Imagine guys, lands have become more affordable with Hodari Homes. Visit Hodari Gardens Malindi Phase 2 today with a deposit of 40,000 Kenya shillings only and installment of 135,000 Kenyan shillings and earn yourself a prime plot of 50 by 100. For more information, call the following numbers or visit our website. Hodari Homes, tujiamini. Washa, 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 washa. Kuna wengine couple number 3 wakikataa bado patience. Wasi notice, eka chini ya leaves kabisa. Unajua wa last wali notice. Guys, subscribe, acha tukue sili. Tunashika tu simu vile inafaa. Tuna handle watu vile kunakaa. Then you don't approach them directly. You have to be wise. Hizi ni skills, hii ni unit tumefanya at degree level mazi. Ajeni, ajeni wazito. Ama niseme mzito na mrembo, mnakaa poa.
Thanks.
We are doing 1 2 3 ni interview actually, tuongee tu hivi tukienda. Vile mnaenda hivi.
Interview?
Nitawa explainia tukienda. Sitaki tu pause sana, ni kitu friendly sana. Na ni kitu inahusu youth. Na nyinyi ni youth of course, hakuna mzee hapa, si ndio? Si nyinyi wote ni less than 40.
Ah, obvious.
Hata mnichoche.
Yeah.
Unachoma na niko nini, tulia. Bado hawajajua nini interview ni nini bana. Sasa lakini interview fulani ya mayouth, ya maguys, si unaona hata hao watu wanajua kuhusu elections.
Ah, ah, mm, ah,
Na unashikwa kwa kamera tunatupa kwa TV. Ni vitu tu tunaweka kwa TV. Kitu friendly tu.
ah, sawa.
Mstense na mnakaa wapole.
Ama
Ndio hii cameraman anataka kuonyeshe ndio at least tupeleke kitu.
Kina Rao waone, kina wenyewe waone kitu mayouth wanataka kwa ground. Hey, mami, umekasirika, bambika tu. Kwani ama mlikuwa na ma issues nikawata?
Sijakasirika.
Hapana, hatuna issues.
Hapana.
Mna date?
Hatuna issues. Ah, tuna date.
Eh.
Ah, na mnajishuku buda, buda, mbona unakaa kidogo?
Hapana. Si ni ukweli tuna date. Sasa ni nini tena?
Hey, unaweza sema wana sasa guys, lakini kitu tunafanya yenyewe, najua nyinyi wote mnajua loyalty test. Lazima unajua kupata attention yenu, lazima niende hivi na niko sure nyinyi ni watu loyal.
Ah.
But the most important part of it, sitaki kusumbuana na loyal ama disloyalty. Kitu nataka ya important sana ni tunatafuta ambassadors wa clean relationship, tuwapatie tisho moja moja na 6000 just like that mami, muende out, muonyeshe watu wanaweza pendana. Boy child 6 Gs
6 Gs.
Uko sure?
As in tukifanya nini 6 Gs?
mkiwa clean.
Tukiwa clean.
Like ka hujai cheat, hajai cheat 6K.
Clean. Ah, hiyo ina shida.
Eh. Hiyo ina shida. Sisi hatuwezi cheat.
Ah, si ati
Hata mwezi
hatuna cheat.
Eh, yeah, haezi cheat hata. Tuanzie hapo.
uko sure?
Eh, hawezi.
So nifanyie kitu tu haraka haraka nisiwawestie time, niwapatie 6K haraka, tupande tuende kazi.
Sawa.
Hiyo ina shida. Hiyo hata inaweza tusaidia mahali, si ndio?
Eh.
Kama ninja na tense, lazima niangalie.
Yeah. Si 6 Gs.
Na cameraman hapa makopol ni mengi, nataka tu deal na hawa, then kuna wengine naona wanakam. Unaona ni haraka tunapatia ma 6G, hata nyinyi namba 2.
Oh.
Kuna wenye tumewapatia sahi, tunataka tupate at least two clean couples leo, tuwapatie 6 6, muende out mji nice.
Oh.
So tuanze tu process. Sijui background gani iko sawa cameraman? Place tuko sawa? Kujeni basi hivi, amesema hivi. Acha tu tuendeleze hii kitu haraka, mchukue pesa ya haraka sana. Hapa nimenotice ni fertile sana, macouple wanapita.
Eh,
Mmetoka chacha ama leo ni Sunday?
Hapana, tumetoka out zetu tao.
hapana. Ndio tao eh.
Out town.
Mm.
Oh. Sasa acha mi pia ni enhance hizo out zenu kiasi yake tu.
Mm.
Niaje buda? Unaweza leta mama tumsanitize pia. Uwezi utaki kumlose. Sasa wao macouple ni wengi lakini mko lucky niko na hawa. Mko lucky sana. Subscribe anyway. So acha tuanze haraka haraka, tuleteni simu nisiwawestie time. Naangalia simu ya huyu, niangalie ya huyu, tumalize process, kazi iendelee.
Oh.
Hata naona hawa wako interested.
Oh, ni story na simu.
Ni simu tu peke yake.
Au unaangalia kwa simu?
Eh. Alafu mnaongea kwa sauti kidogo pia mafans wasikie vile mmechangamkia hii show.
Ni sawa, haina
Sawa.
Ushaeka hata ashaniekea password.
wasiwasi.
Ai, hii kazi ni rahisi sana. Inaka.
Sijui hatucheat kweli.
What do you love about your guy ndio usicheat unajua?
What do I love about my guy?
Yeah.
My guy is committed. Ni msee humble. So niko sure bet siwezi chitiwa. Nimeintroduciwa hadi kwa mapero wake.
Achana hizi introduction hiyo sitaki kujua. Watu wengi wameintroduciwa ndio ucheatia. Wewe ndio usha introduciana. What do you love about this guy?
Hapana.
Hao watu ndio nini sana.
Si hiyo ni kumaanisha ako committed to me. Kumaanisha amemake another step ahead ya kuniintroduce kwa mapero. Ni mpole, saa hutawahi sikia ati tunabishania kitu.
Na wewe unapenda nini kuhusu mama?
Ah, huyu ndio mtrue. Ni mtrue sana by the way. Unajua hata tumekaa na yeye, umeona hata ukiingia kwa keja, hata ukimwachia do, hata intelligence wise venye anaitumia, unarudi jioni unapata kona change.
Oh, si wale wakutumia tu.
Yaani si wale si ati nini.
Juu anachanga mingi.
So guys, nataka tuende direct into hii sanitization. Mmedate for how long? Unajua ndio nijue pia sana mnaweza kuwa mmedate 2 weeks na ndio maana mko confident.
Hapana. Si tumedate for some longer time.
Tumekaa
Longer ni ngapi?
Before actually corona ianze. Ilikuwa 20 20 babe, 20
I think 3 years back, 3, 4 years,
3 years back. So tuko 20 2021 minus 3 20, tuko 2022 minus 3.
2022.
Babe, si wewe unajua hesabu.
Mi couple haijui hesabu hii.
Around
Unachoma nyamaza.
So hii ni
2018 hapo, around hizo lines.
2018 eh.
2018 up to
Mm.
Around hizo lines.
now.
Eh.
Wow, budu utakaa na mtu toka 2018 hadi saa hii bana, hujalipa mahari nini? Hizi kamwiste za Nairobi hatutaki na.
Ah,
So unajua tu kuanza tu hivyo.
hapana, unajua nini? Acha nikwambie, eh. Lazima bro kwanza ujipange mdogo mdogo. Si unasikia, si unajua jua maparo.
Mdogo mdogo.
Sasa unaenda mdogo mdogo.
Wow. So mmesema hii process.
Huwezi harakisha.
Mm.
Hata nikae katikati hapa ndio. Hata mkivunjana hapa msinivunje. I hope hampiganangi.
Hatuwezi.
Hapana.
Au mvunjangi.
Hapana.
Upepo inatupiga aje. Cameraman, tuko sawa ama turudi nyuma tukwepe upepo? Upepo ndo wari yangu.
Acha turudi hivi nyuma kidogo na feel. Nataka tu hapa place hii building ina block. You pepo, you pepo. Wewe tuzoom tu na hapo, siko sawa? Why? Nice. Tuanze na naanzanga na ya dem kila siku, acha nianze na naanzanga na ya boy, acha nianze na ya dem. Shika simu yake kwanza hapo safe, usi delete kitu kumni.
Si yangu.
Gani yako ni gani?
Hii ndo yangu.
Hii ndio yako. Oh, tuweke password. Unajua sasa simu zenu zinani confuse. Tuweke password kwanza. Tuweke password. Hii ndio yako ama hii ndio yako?
Hii ndo yangu nishaeka, najua password ya hii pia though.
Na mbona unasema nimesema nishikie hii. Si of course hii si yako. Hii nishikie hiyo yake.
Oh.
Then niweke password, hata nimeona hakuna password hapo. So guys, tuko kwa hii simu, tunataka kuenda mara that that. Sanitization ni rahisi, niwapatie pesa muende mkule nyama choma. Hey.
Ah, leo ni weekend.
Couples ni wengi guys, hapa naona banga hii wiki ni mabanga tu hii line. Hii line couple ni wengi sana. Cameraman hapa tupige ka wiki moja kwanza. Saseni, si ukuje usanitize mama hapa hivi bro. Kuja usanitize mama hapo. Yo yo yo, toka hapa. Ako lucky tu niko busy. Ako lucky tu. Sasa achana hapa ni macouple sana. Sijui ameanza kunywa nini on Sunday. Anyway, acha tuangalie call logs hapa. Anita ni dem. Jackie ni dem. Kwani ukweli maboy hivi? Hey. Polycarp, unajua Polycarp?
Ah, Polycarp namjua.
Bro, sema ukweli.
Ah,
Unajua?
Anamjua.
Polycarp namjua. Si ni huyo ndo caretaker wetu.
Eh.
Ah, huyo ndo caretaker wenu.
Au unataka kuuliza nilimpigia kufanya nini?
Sasa
Ah, hapana.
Si nilikuwa nataka anisaidie.
hajauliza, tulia hapo.
Acha tu nimwambie ndio.
Zi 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 zi.
Sawa basi.
Sitaki sitaki mmeanza vita na tujaanza.
Ah, hapana.
Mnakuanga na vita kwa hii relationship.
Sana ni venye nataka kuexplain.
Hapana.
Okay, hapa na huko contacts hatuwezangi pata vitu sana. Twende kwa messages. Messages sahii
Mm.
Telcom, M-Pesa, au ni M-Pesa ya. Yeah. Lazima nikuwe keen. Lazima niangalie vitu. Rita, lazima tuconfirm ni Rita kweli, sawa. Lazima tu M-Pesa app, sawa. Lazima tuchambue. Ama una tense mami?
Maana
Ah, kula, mimi najua hapa haina wasiwasi.
Uko sawa? Okay, acha nitafute kwa WhatsApp hapa.
Mm.
Tunatafutanga hadi kwa words huko.
Hadi WhatsApp.
Ah, hatujaenda WhatsApp bado. Ndio tuko message tunatafuta love. Hakuna hata mtu ametext hapo love. Utexting hata sweetheart hapa kwa message love. Ami umemsave aje kwanza juu sijaona ukimcall hapa.
huyu babe,
Sasa tutaangalia beba love, tuangalie hadi sweetheart. Ukakonika uchatingi kwa messages.
chats mingi ziko WhatsApp.
Uba si uangalie haraka haraka. Saa hizi sitakangi ku waste time sana.
Mm.
Alafu tuangalie next ni nisaidie bro.
Mm.
Fare. Unatumiwa fare?
Nakwenda wapi?
Oh, mnaishi pamoja?
Sisi tunaishi pamoja sasa
Eh.
Oh,
hata unless mimi ndo nimtumie.
sawa. Acha niende WhatsApp. Nataka nimalize siku hizi sitakangi kuchambua sana. Sitaki kukaa mtu anataka kubreak kitu, unaona? Naangalia haraka na wapatia pesa. Twende hapa, naona umempin babe. How do you feel bro umepiniwa?
Ah, sasa ni mimi ndo babe. Sasa nini kwani
I know.
kuna mwingine?
Hey. Sawa sawa. Wewe uwezange jua mademu Nairobi siku hizi.
Ah, hapana.
Acha ni hey, mademu sinipige, mademu wa Nairobi siku hizi ni wazuri.
Huyu tumekaa naye sana. Au huyu tumekaa naye sana sidhani.
So tuende tutafute words za haraka. Fair. Sema huko ndo na fair kuna. Utafuta vitu haraka haraka, love huko kwa love.
Mm.
Lazima tutafute, unajua labda ametext mtu I love you. Hapa naona babe umemtext, then naona Winnie Salon hivyo.
Mm.
Let me work on this I love you. Huyu ni nani? Huyu ni Winnie, unapenda watu wa salon unajua?
Hapana.
Mm.
Sasa si nilimwambia tu nampenda juu alinishuka vizuri. Winnie ni salonist wangu.
Unajua lazima ni confirm. Ukitaka kujua watu wa PR
Ah, huyo
Babe, si unamjua?
kwa
namjua.
Eh.
Hata sometimes huwa mtumia M-Pesa so najua.
mm-mm.
Eh, wanajuana.
Sasa acheni sanitizer ukimtumia niangalie.
Si ni ukweli?
Unajua labda ukitaka kujua mademu anakudiscuss.
Namtumianga. Saa zingine ananiambia ako salon, Nitumie na siko anatuma.
Oh. Mi nataka kujua kwa nini ameandikiwa "I love you plus".
Mm.
Unaona mimi kama sanitizer najuanga kukataa watu.
Mm. Oh.
Ukitaka kujua mama ana cheat, mwangalie na BFF wake, sina boy, hii utaipata.
Mm. Mm. Mm.
Ama kwa salon hapo ndio kuna moshene wana discuss hadi mabwana za watu.
Mm.
So tulia tulia. Eh, hii sipotee. Unajua sasa ndio simu hujilock. Lazima niangalie mimi.
Ni sawa.
Naona DP DM hiyo nakubali.
Mm.
Amesema Kanjerisa hapa kako ready. Hiyo naangalia chat zenu za juzi. Si ni wa salon?
Eh. Alikuwa anataka kukuja kukula home actually, lakini niko sure haezi kuja. Anakuanga na mchezo tu.
Oh, wewe usizoe kutext hapa, unataka Mose atupate.
Eh, beshte yangu.
Amesema Kanjerisa hapa kako ready, akasema wewe usizoe kunitext hapa, unataka Mose atupate. Mose ni nani?
Mase ni mimi.
Ni wewe.
Ah, mimi ni Thomas.
Acha nijue kwa nini asiwapate. Huyu atakangi wageni kwa nyumba.
Eh. Kwanza
Bro, utakangi wageni kwa nyumba.
Ah, sipendi usoro.
hapana, unajua masaa za usiku ni masaa zetu.
Lakini sipendi usoro.
Masaa zetu. Sasa mbona akuje kula supper hiyo time? Si angekuja lunch.
Sawa sawa.
Eh.
Akasema relax, una overthink sana. Mimi ni supper nataka. Ukamjiba mimi ni bibi yako lol. Oh, sawa. Lazima niangalie mimi. Mimi hapa ndio unaweza pata unadiskasiwa. Ati vile Mose ulalisha, si tuseme tu wewe ni bibi yangu, usishtuke ni mimi nimekupeleka home.
Haina usoro.
Vile Mose ulalisha, ni wewe unalalisha ama unalalisha nywele.
Lalisha nini?
Ha, si kulalisha hivyo.
Hai. Ah, wacha bro.
Si unajua lazima ni nini?
Analisha nywele aje?
Si umezoea ni wasara.
Si hivyo ni
Vile Mose ulalisha, si tuseme tu wewe ni bibi yangu, usishtuke ni mimi nakupeleka home.
si hivyo, ni kuna hiyo alini text juu kuna siku niliget drunk, alikuwa sasa anipeleke home. Sasa
Kulalisha, lalisha, analalisha nini? Ni form. Budu unalalisha nini?
Ma
hapana, ni eti hakukuwa around. Sasa ni kulalisha as in hakuwa around mimi na tulikuwa na Winnie. Sasa venye niliget drunk, Winnie akasema anipeleke home.
Wow.
Eh,
Ati we hebu tuache jokes, come supper, ukamwambia come supper. Alafu January 22nd guys, akaandika I've been talking to my friends, wamenishow alternative fulani cheap hapo Ngara.
mm.
Ah, I've been talking to my friends, wamenishow alternative fulani cheap hapo Ngara. Ni 3K2 kutoa ball. Ni 3K2 kutoa ball.
Mm.
eh.
Ni umempatia ball ama ako na ball ama?
Babe, babe, babe. Ah, babe, babe, si nilikwambia Winnie ako na ball.
Ah, huyo ana ball.
Babe, ni Winnie.
Oh, ah, hiyo ana hiyo
Ni Winnie, eh. Si nilikwambia Winnie ako na ball.
Bro, uko sure ama?
inaweza kuwa ili slip akili yangu, unajua.
Eh, babe, kumbuka tu nilikwambia Winnie ako na ball.
So ni wewe ndio una connect watu place ya kutoa ball ama?
Hapana, si unaona ni yeye ameniambia alipata place ingine. Hata hiyo ya kwanza ni yeye tu alikuwa amepata.
Okay. Hey, watoto mtacheza baadaye. Acha tukate tu hii phone call kwanza. Asikue bora si we need to decline kidogo. Ndio tuanze kujua hii uhondo. Ukasema this is some hard decision. Hata out of late nimekuwa too stressed. Me na your bro we've gone through. Ebu, we've gone through much. I can't imagine all the sacrifices he has made to me.
Mm.
Ati?
Nini nini nini?
Hebu rudia hiyo text.
This is some relax, relax. Tuko kwa kamera tafadhali, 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 tafadhali tu, tafadhali tu.
Kiasi kiasi shana. Usiende.
Oh, huyu anataka ni makatels umetuma watu confuse hapa. Tuendelee.
Oh.
Tafadhali next tu. Ama nitatuma mtu mmoja amchukulie namba mtaongea. Tafadhali tu tuko on. Hey, hadi umetu confuse.
Hapana, huyu ni beshte yangu.
Acha kujue leo au mabeshte wenu. Huyo pia unamjua.
Ah, huyo. Ah, si ni dem obviously hiyo.
Yeah, babe.
Sasa
Sawa sawa, tuendelee, mna slide off. Tuende back to set guys. This is some hard decision. Out of late nimekuwa too stressed. Me and your bro, we've gone through much. I can't imagine all the sacrifices he has made me. Mbona unasema hivi? This is some hard decision to make. Nani alikuwa anafanya abortion?
Ni Winnie, sio
Ni wewe na This is some hard decision to make. Hata of late nimekuwa too stressed. Me and your bro, we've gone through much. I can't imagine all the sacrifices he has made to me. It's like me and your bro. Ni bro wa Winnie.
bro ya Winnie.
You've gone through much aje?
Kuna time tulikuwa tuna work pamoja na huyo bro ya Winnie. Sasa juu yeye alikuwa HR, mi time yenye na ilienda ni kama nataka kuvutwa job, alinitetea.
Okay.
Alinisaidia nisi lose job. Bebe, nakumbuka time nililipa rent 3 months. Ni yeye
ah,
Tulia tulia.
alinisaidia nisivutwe job.
Akasema to face to reality, wewe mchoche tu, mimi nitarudi kuishi shule to avoid more issues. Ati to face to reality, wewe mchoche tu, ni wewe unachochwa bro, mimi nitarudi kuishi shule to avoid more issues.
Kwani huyo bro yake ako shule?
Huyu anasoma, huyu nani, Winnie anasoma kwanza.
Ah, hapana, si ni salonist anasoma nini?
Hebu confirm hizi vitu kwanza. Confirm hii number bro. Mpatie simu kwanza.
Babe.
Hebu
Nasi babe huyo ni Winnie.
Relax. Saseni sanitization for free at 10 bob shillings only.
hebu
You get one, mtapata one more couple for free.
hebu nione.
Eh?
Hebu nione hiyo namba.
Angalia namba hapa. Kati hizo simu kwanza. Haya ndo hiyo. Sawa. Andika namba 741 80.
Babe. Babe, huyo ni Winnie.
Ndio hiyo, sitaki kutaja zote. Nani?
Hai. Hizi ni namba ya bro.
Kuna relax.
Ni Winnie.
Namba ya bro hii DP mbona ni dem? Angalia DP vizuri. Ndio hiyo. Mbona ni dem?
Huyu unamjua.
Ni nani?
Huyu ni Karo.
Karo ni nani?
Karo ni dem ya bro yangu.
So yeye ameweka DP yake. So unataka kutuambia to face to reality, wewe mchoche tu, mimi nitarudi kuishi shule to avoid more issues. So uko na ball ya bro wake ama nini? Can you be honest hapo tuambie? Akasema sawa sawa, don't text me ama call me, let me work on this. I love you. Ni bro wake ameambiwa I love you. Akasema sawa sweetheart. What's happening?
Babe
Really?
Uko na ball. Ball ni ya how long?
Uko na ball?
Babe, hapana.
Juu mimi najua una ball.
Babe, ni nani ya Winnie?
Ni ya Winnie aje na mbona namba ina connect na ya bro?
Na namba si ya Winnie na
Ni babe.
Ah, hebu kuwa serious kidogo. Unajua vitu zingine, mbona hiyo namba ni ya bro?
Si ya bro. Babe, no umeconfuse namba moja.
Na ni nini? Na alafu history ya ball, kwani hakuna kitu kama hiyo?
Si uangalie tena.
Si nisha confirm, kwani sijui namba ya bro yangu?
Oh, bro wako mnaishi na yeye?
Hapana, bro yangu ako ni mzee mdogo, alijoin campus hata last year. Ah, si last year actually by the way. Last year around September. Hapa tu KU. Lakini mi naishi like the same plot, lakini sisi tunaishi one bedroom, then yeye nikamchukulia bed sita chini, juu unajua story ya nini hostels huko campus na nini, na unajua tuko Kasa, so anaweza commute virahisi.
Anaweza commute. Au unafanyaje wewe mwenzako hivyo? Unalala na brother wa nini?
Juu yeye anaishi chini ground floor, juu ground floor ndo kuna mabed sita, unaelewa? So si tuko juu.
Hebu explain. So apparently huyo bro wako ana nini wapi? Like ana
Unalia nini sasa? Kwanza uko na ball?
siku hizi mi mind my business. Mi ma mind business yangu. Na mind business yangu ni sawa.
Ah, kuwa tu serious wenyewe honestly, uko na ball. Na to make it worse, ati ni ya bro.
Hapana, babe. Babe, pole.
Ah, hapana, hiyo hapana.
Babe, pole.
Ah, hapana. We fanya aje?
Unalia na ni wewe uko na boli ya mwenzako.
Sikiza, fanya hivi, eh?
Sasa ni mwenzako angekuwa na boli yako ungefanya nini shwari?
Wewe fanya hivi. Wewe utakuja tu, ah, mimi siwezi kaa. Ai, hapana. Hapana, haiwezekani.
Ni kibahati mbaya.
Wewe fanya hivi. Kibahati mbaya aje? Kumaanisha hiyo ni kitu imekuwa ikiendelea. Jo jamaa from September amekuwa.
Hapana.
September unajua ni lini last year? Amekuwa, si hata amekuwa kuja kula kwangu. So ye ndo hiyo sapa yenye tunambakishianga, kumbe unampikia, unamfurahisha.
Hapana babe.
Na ni nini?
Ni bahati mbaya.
Hakuna story ya bahati mbaya hapo. Yaani kitu tu inaonekana.
Sasa babe, si wewe ulienda one month, ulikuwa unataka mimi nifanye nini?
Oh, so mimi ndo mwenye shida sasa. Mimi ndo mwenye shida sasa.
Lakini ilikuwa ni mbebe ball.
Juu sikuwa
Babe, pole.
hapana.
Babe, tutatoa basi.
Unataka kutoa ball?
Ah, hapana. Hapana.
Babe,
We cheki, we fanya hivi.
Sasa ni mbaya.
Wewe juu hiyo story, wewe utakuja tu kwa caretaker huko chini, chukue hizo vitu zako zenye ziko hapo.
babe, usinifanyie hivyo.
Ah, mimi siwezi kaa na wewe. Ah, hapana.
Babe, usinifanyie hivyo.
Fuata bebu wako, fuateni bebu wako tu mnegotiate.
Babe, pole. Babe, pole.
Ni ngumu.
Wewe sasa unalala na aje na nini wa best yako, hata tukisema tu kweli?
Lakini sasa pia yeye mbona aliniacha one month? Alikuwa anataka mimi nifanye nini? Acha nimbembeleze. Babe.
Hey.
Sitaki kukulose, babe.
Fuata tu bebi yako. Fuata, hata afuate bibi bwanake bwana mimi. Hii mahindi inatoaka drama. Nataka mimi na sanitize, we will solve, we will solve. Let me look for more couples meanwhile. Naona kama wamepoteleana huko. Kata tu, kata tu, kata tu.